Yanga inabidi watafute mbadala wa Khalid Aucho. Kiukweli Khalid Aucho akikosekana ndani ya Yanga unaona pengo kubwa sana, na kwa bahati mbaya Khalid Aucho age go, kuna namna ambavyo huwezi kumtumia kila siku kwenye ubora ule ule. Mchezaji anapokuwa umri unazidi, kuna namna ambavyo lazima awe anapunguziwa majukumu ndani ya timu. Sio Tanzania tu, akina Toni Kroos, wakina Luka Modric tunaona huko barani Ulaya, kuna namna ambavyo umri unapozidi kwenda uwaga wanapunguziwa majukumu. Sasa kwenye mechi zote mbili ambazo Yanga wanacheza bila Khalid Aucho, unaona wanafikika kiwepesi sana. Wakati tupo hapa tunaendelea na kipindi, uliongelea jinsi gani ambavyo Namungo alikuwa bora sana kwenye create chances, lakini walishindwa kutap in, kuingiza mpira wavuni. Hasani Kabunda nafasi tatu za wazi anaingia kwenye boksi. Kapteni wao yule Jacobo Masawe nafasi moja upande wa kulia anaingia kwenye box anashindwa kufunga. Sasa hiyo inaonyesha jinsi gani ambayo kwenye eneo la midfield la Yanga la ukabaji wanapata sana shida. Sasa ni barua tu ya wazi kwa Yanga. Dirisha linalokuja dogo ni dirisha dogo sana, kuna namna ambavyo wachezaji wengi wanakuwa na mikataba, lakini msimu unapoisha lazima wakubali kumtafuta mlisi wa Khalid Aucho, binadamu ambaye ameonekana umri unavyozidi kumtupa amekuwa na urafiki sana na injuries, kitanda kimekuwa sehemu ya maisha yake.